Abe mkuu.
Maua, Kipuya,
Abe mkuu.
Mukulu.
Munanikwaza sana. Na leo niko tofauti sana. Na siku yote sina huruma na mtu. Mbona mnakuwa na huruma na binadamu? Kwa nini Bimoza? Kwa nini Maua? Sikia niambie. Bababu yetu bananitatiza. Kumbuka kala yetu ya nyama inaisha na kiungu cha damu kinakauka. Bimoza, ni wakati wetu sasa wa kufanya kafara. Kafara inahitajika sana tena sana. Sasa basi, leo namibia siri kubwa tena kubwa sana. Sie ndio tutapigana vita pili ya dunia ya bulozi, na kama tukukua nguvu, kama tuna nguvu, hatutafanya kitu. Bimoza, Kibuya, Nilikupa kazi ya kufanya maki mwashimu na mebule manyambio, ulifikia wapi?
Mukulu. Kashika siki mweshe mukulu.
Unaona? Unaona? Ni buzembe Bimoza.
Abe mkuu.
Tuko nafanya nini? Maua.
Abe mkuu.
Tuko nafanya nini?
Mkuu, kafara tulishatosha na damu tulishakunywa. Ingine tena damu ni ya nini?
Njoo ile mkuu. Nawaza Bimoza ashasema kila kitu. Damu tushakunywa sana. Batu tushatosha sana. Wakati Juma jana ameita mamangu. Sasa pengine baneni mkubwa. Mbona unatuogopesha?
Bana bane. Batoto yangu, amu yanipata paka sasa. Siseme mutowe kafara, wala sina bezo ya damu yenu. Lakini kazunguzungu ni chama kabambi. Inaogopeka hapa Bubembe. Sasa tuko badogo. Tunahitajika tu yale hapa. Tunatayarishiwa kupigana vita pili ya bulozi. Tutapigana na balozi bakubwa sana. Tutapigana na Kiabola. Tutapigana na Kaningi. Tutapigana na Katurnako. Tutabaweza paka tuwe mingi. Munanifuata?
Ndio.
Munanifuata?
Ndio mkuu.
Sasa basi, hii kazi nakupa Bimoza pamoja na Maua. Mufanye imaya kazunguzungu iyale. Kupitia wale watu tutapata nyama pamoja na damu. Kipuya, nakupa kazi kuparking ya misisi.
Mukulu,
Wendo kazi kizindiko. Ile zindiko bamama bakuzala batazala kwa shida sana. Moperasio. Batoto batapata divufu. Fanya kivukutu kiwe sana mumisisi. Tesa mwanadamu. Ikiwezekana tia hata funza kwa watoto. Unanifata?
Na hushu mukulu.
Unanifata?
Na hushu.
Munanifurahisha sana watoto. Chungu cha damu, chitamu, chitamu, chungu cha damu, chitamu, chitamu, chungu cha damu, chitamu, chitamu, chungu cha damu, chitamu, chitamu.
Kazunguzunguluke.
Batu babuka.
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 Kazunguzunguluke.
Batu babuka. Chungu cha damu, chitamu, chitamu, chungu cha damu, chitamu, chitamu, chungu cha damu, chitamu, chitamu. Nadhani mnanisikia?
Ndio.
Nadhani mnanielewa?
Olo.
Unanifuata?
Olo.
Kipuya.
Mukulu.
Mtoto wangu.
Mukulu.
Nifate.
Nakulondo.
Nifate.
Nakulondo.
Mau.
Habe.
Unasikia maneno yenye mkubwa anaongea?
Bimoza, mimi nakusikia. Sasa ni kazi gani tutafanya? Kazi nzuri Bimoza. Taitimiza. Lakini naomba nguvu yako ya ziada kwangu.
Tembea tembea tu, ulizania mimi nitakufulia manguo.
Ndio nilikuwa tembea tembea tu ovyo ovyo tu. Nilikuwa nasikia njala, nilienda uza roho juu nikule ndio nipate muda wa kukula.
Rafiki yangu, ndio nakupendaka.
Ndio utanisaidia.
Asante sana Maua. Asante sana Maua. Kazi nzuri sana. Asante.
Mambo gani tena?
Unaona dunia hii ni ndefu. Asiyefunzwa na wazazi hufundishwa na dunia. Na mtoto mwenyewe asikie mashauri ya wazazi na kuwadharau, miaka yake inafupikaka.
Unatokea nini tena?
Aha. Unaona huyu mtoto yako Eli, ile ndoa yake mie siipendi.
Auipenzi? Kunatokea nini tena? Mbona ule mwanamke kaka si amonaka hata nakosa mwi familia yetu. Ona kia sema sele ndo auipenzi kweli?
Wewe nijua uyaolewa. Sasa utaolewa utajua kitu gani kenye kinenza na utajua nini yenye limubishaka kwa ile miguru ikakuwa mwekundu.
Lakini papa, hivi ndio mlikuja tu hapa kwangu hivi mke mniambie hivi. Eh? Ule sio mwanamke, ule ni bibi yangu mimi naoa papa. Nishazala naye mtoto kisha usema seme nimfukuze. Nimfukuzie nini sasa? Kosa gani anafanya?
Hapana mwana, eh? Niseme mara ngapi ujue nishikie? Tafuta mwanamke mwingine, mie kwa gharama yote nitaoa. Eh?
Shangazi. Hivi kama ndio bibi baleta hapa kwangu tu mke mniambie hivi nifukuze bibi yangu. Ah, bila kwanza mimi sitendana nayo shangazi. Nakatala ile mawazo. Ule ni bibi yangu nazala naye, sitakubalia ile shangazi. Ule ni bibi yangu nishazala naye mtoto. Nimfukuze aye.
Wewe Elia, kala pale chini.
Ah, hapana.
Ikala pale chini nasema na utaoa. Utaoa.
Hapana bila yako.
Ala.
Kaka, hivi ule mwanamke unasema aumupendi, unamchukia kweli? Kosa yake ni nini? Uniambie kwanza kosa yake natuma namchukilia.
Asante sana mdogo yangu, unauliza vizuri. Unaona kale kana mke kaelia. Ni kamutu kabaya. Ni kalozi. Kakula nyama ya batu hivi kacha kacha kacha. Ule mwa unaona. Ndio maana mimi simpende kabisa. Ule Elia atafuti mwanamke mwingine. Mimi muoe yeye mdogo yangu. Simpende mie mwile tabia yake mbaya. Na mambo mengine tutaenda kuzungumzia kule kwangu. Imoza.
Abe.
Hii ni ongezi ya watu wazima.
Kufatana na ngisi tuliongea mbele. Kinye kinanileta hapa kwako Bimoza ni kusema hivi, unajua ile habari ya mke wa mtoto yangu. Mie simupende kabisa ule mwanamke. Ndio nakuya hapo nisaidie kusudi ule mwanamke baachane kabisa na mtoto yangu. Ndio kile kinanileta kwako Bimoza, unisaidie.
Baba Elia,
Preza.
kosa yako ni moya tu. Au jiongeze.
Bimoza, nijiongeze namna gani tena na najua kila kitu tulishaongea.
Mwanaume anajiongeza, unaona maana ya kujiongeza ni hivi.
Aha.
Mwanaume unajiaza mwili na Mungu anakusaidia kisi unafika hapa kunitafuta mimi Bimoza.
Ndiyo, mimi nilikuwa najua hivi.
Ndio. Ule bibi ya mtoto wako ni chai ya rangi kwangu.
Ndio vile Bimoza.
Ule bibi ya mtoto wako atatoka.
Ndio maana nilikutafuta Bimoza.
Unipatie dele ya juma hii.
Juma moja.
Atafunga bitu ye peke. Anatoka naenda. Na njoo sasa utaniwa kama mimi niko Bimoza.
Nitafurahika kabisa Bimoza. Na baachane kabisa. Eh? Ili itakuwa jambo ya muhimu kwangu sana.
Kitu nataka kuambia ni hivi. Uniachie muda nishughulikie kazi yako.
Ndiyo. Ah, pale sawa kabisa.
Nasikia?
Ndiyo.
Naomba msikilize kitu kimoja. Tajiri hata na pesa kiasi gani hawezi kushiba kuliko chizi, kwa sababu chizi ni mtu anayetumia chakula, kila ladha ya chakula bila kujali muda wala nyakati. Wewe tambua, kuna tofauti kubwa sana kati ya kubugia chakula na kufakamia chakula, kwa sababu sio kila kinacholika huwa ni chakula. Kuwa sana makini.
Hivi unamaanisha nini? Mbona hatukuelewi?
Achana naye, ule ni mwenda wazimu ule. Twende.